Sote tunafahamu msanii kutoka +234 Nigeria, Davido yuko kwenye kipindi cha majonzi mazito, na hii ni mara baada ya kumpoteza mtoto wake wa miaka 3 alifahamika kama Ifeanyi. Huyu ni mtoto ambaye alichukua jina la babake na alikuwa akifahamika pia kama David Junior. Sasa Davido alitangaza kuwa na festival yake ambayo aliipa jina la Away Fest ambayo ingefanyika Marekani akiwa pamoja na wasanii wenzake tofauti tofauti, na tayari alikuwa ameshaanza kufanya promotion kwa ajili ya show yake hiyo hapo kubwa huko Marekani. Lakini sasa hivi ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram Davido utakuta ame unpin zile posti tatu ambazo alishawahi kuziweka kwenye Instagram yake akitangaza kuhusiana na show yake, na amepunguza pia followers kama watatu. Kuna account kama tatu hivi za Instagram Davido amezi unfollow. Mpaka sasa hivi bado haijafahamika ni account ya nani na nani na nani kutoka kwa wale ambao walikuwa wamewafollow ameunfollow Davido. Lakini ukipita kwenye page yake sasa hivi hukuti tena ile post au zile post ambazo alikuwa akitangaza kuhusiana na Away Festival ambayo ilikuwa ikifanyike Novemba hii hapa. So ukipita kwenye page ya Davido sasa hivi posti ambayo utaikuta ya kwanza ni posti ambayo alikuwa akipromote simu ambazo anafanya nazo kazi, lakini post inayofuata ni post ambayo alikuwa akimuwish mtoto wake Ifeanyi birthday, na tunafahamu alishawahi kumfungulia pia na account ya Instagram ambayo watu wengi walikuwa hawaifahamu, lakini pia ameacha video nyingine ya mwanae akiwa anacheza. Hii ilikuwa ni video clip wakati akifanya photoshoot kwa ajili ya birthday yake. So zile post tatu za Davido alizokuwa akipromote Away Fest zimefutwa kwenye Instagram yake, na msanii huyu yuko kwenye kipindi cha majonzi makubwa sana mara baada ya yeye pamoja na mchumba wake Chioma kumpoteza mtoto wao. So hivi ndivyo ambavyo ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Davido utakuwa ukiona. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya update zaidi, hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata kila taarifa mpya ambayo tutakuwa tunaiweka hapa YouTube. Hakikisha umetana notification kwa sababu kila taarifa mpya itakuwa inakufikia popote pale ambapo wewe upo. Asante za nguvu ziende kwa DSTV, lakini pia Magic Builders International. Hawa ni wauzaji wa White Skim Wallport pamoja na Samaki Samaki ambao hawa wana migahawa ambayo iko Masaki pamoja na Mlimani City. Ukifika pale kuanzia saa 4 mpaka saa 9 ukipata lunch yako basi wenyewe wanakupa free soft drink. Fanya hivyo sasa hivi uweze kufika kwenye migahawa ya Samaki Samaki ili kuweza kuenjoy na ofa hiyo hapo.